Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii Diamond ameshawahi kuwa na mahusiano na wanawake mbalimbali, na kila mwanamke ambaye amebahatika kuwa na mahusiano na Diamond basi ni lazima Diamond amweke public, yani amweke hadharani, watu wengi wapate kumfahamu na kumtambua kwamba huyu ndiyo mpenzi wa Diamond Platnumz. Na mpaka sasa hivi Diamond amedeti watu mbalimbali, lakini kati ya watu ambao amedeti nao na walikuwa ni maarufu sana kuna Zari the Boss Lady, kuna Wema Sepetu, kuna Hamisa Mobetto pamoja na wengine wengi. Lakini hawa watatu ni kati ya wanawake ambao Diamond amedeti nao kwa muda mrefu sana na wamekuwa na umaarufu mkubwa sana. Kwa mfano Zari mpaka sasa hivi ana watoto wawili wa Diamond, na Hamisa mpaka sasa hivi ana mtoto mmoja kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hivyo, familia ya Diamond kwa namna moja au nyingine hupenda sana kujiingiza kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na kumchagulia mwanamke Diamond kujua yupi anafaa na yupi hafai. Mfano familia ya Diamond ambapo kuna mama mzazi wa Diamond pamoja na dada wa Diamond, kuna Esma Platnumz pamoja na Queen Darleen. Mama mzazi wa Diamond alionekana kumpenda sana Zari the Boss Lady, na mpaka sasa hivi bado huwa anamposti posti Zari the Boss Lady akionyesha namna gani anampenda Zari the Boss Lady. Na pia mama wa Diamond amekuwa akimsifia Zari the Boss Lady kwenye interview mbalimbali kwamba yule ndio alikuwa mwanamke ambaye anafaa sana kuwa na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi kwenye Instagram wanajiuliza kwa nini mama Diamond anampenda Zari the Boss Lady. Je, ni sababu Zari the Boss Lady ana watoto wawili kutoka kwa Diamond? Hilo ni swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza kutoka kwa mama Diamond Platnumz. Lakini mbona Hamisa Mobetto na yeye ana mtoto mmoja kutoka kwa Diamond, lakini mama mzazi wa Diamond haonekani kumpenda Hamisa Mobetto? Je, kuna tabia gani ambazo Hamisa Mobetto alikosea na mama Diamond Platnumz mpaka sasa hivi anashindwa kumsamehe Hamisa Mobetto? Na mbaya zaidi, ugomvi wa mama Diamond pamoja na Hamisa Mobetto ni wa hadharani kabisa, yani wanaonesha hadharani kabisa kwamba hawa watu wawili hawapatani. Hamisa Mobetto hajawahi kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mama Diamond, wala mtoto wa Diamond na Hamisa ambaye anafahamika kwa jina la Dylan amewahi kupostiwa mara moja tu kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini mama Diamond Platnumz mara nyingi sana huwa anaposti watoto wa Zari the Boss Lady, ambapo kuna Tiffah pamoja na Nillan moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa mama Dangote. Sasa hilo ni swali ambalo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini Hamisa mpaka sasa hivi na mama mzazi wa Diamond hawapatani. Lakini familia ya Diamond mara nyingi sana inasemekana kumchagulia mpenzi yupi anamfaa Diamond Platnumz. Ukiachana hivyo, story ambayo inakuletea leo ni familia ya Diamond kutoonyesha upendo wowote kwa mpenzi mpya wa Diamond Platnumz anaitwa Tanasha, moja kwa moja kutoka nchini Kenya. Kiukweli mwanadada Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wanaonekana kufall in love, yani kuzama kimapenzi haswa. Kuna video mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akiposti Instagram zikionyesha kabisa namna gani amechanganyikiwa na penzi la mwanadada Tanasha. Kati ya video ambayo imesambaa sana kwenye Instagram na kuwa viral na kuongelewa kweli kweli ni ile video ambayo inamuonesha Diamond akimchana nywele mwanadada Tanasha wakiwa chumbani kimahaba kabisa. Lakini kwenye hiyo hiyo video inaonyesha Diamond akiwa na new tattoo, yani tattoo mpya, mchoro mpya mwilini mwake ambao umeandikwa DNTN. Na kwa mujibu wa peji mbalimbali za udaku wanasema maana halisi ya hiyo tattoo inamaanisha Diamond, yani ndo DN, na pamoja na Tanasha, yani TN. Diamond Tanasha. Hiyo ni tattoo mpya ambayo Diamond ameichora mpaka sasa hivi, na msanii Diamond pamoja na mwanadada Tanasha wanaendelea kuposti video pamoja na picha mbalimbali wakionyesha kabisa kwamba wamekufa, wameoza kwenye penzi lao jipya ambalo lina trend sana East Africa pamoja na Africa kiujumla. Lakini siku ya juzi kuna video moja ambayo msanii Diamond aliposti na kwa namna moja au nyingine amethibitisha wazi kabisa kwamba familia yake haimkubali Tanasha. Hiyo video ilikuwa ni fumbo kubwa sana mpaka peji mbalimbali za udaku pamoja na Hot Chamber TV kuchimbua kiundani zaidi na kugundua kwamba lile lilikuwa ni fumbo ambalo msanii Diamond ametutolea. Hilo fumbo linasemaje?
Msanii Diamond siku ya juzi aliposti wimbo wake ambao unapatikana kwenye albamu ya A Boy From Tandale unaitwa Baila. Ni kati ya nyimbo ambazo watu wengi wanazipenda kutokana na maadhi pamoja na maana halisi ya huo wimbo. Msanii Diamond alipoposti huo wimbo aliposti kuanzia dakika ya kwanza kabisa sekunde ya 38 ya huo wimbo ambao una maneno yafuatayo, mistari ifuatayo. Inasema hivi, inasema mziki vita hawataki niendelee, hivyo ukipata nafasi tafadhali niombee. Nyumbani visa ndugu zangu wazoee, itaniumiza nafsi ikifika msiongee. Hapa ambapo msanii Diamond amesema nyumbani visa ndugu zangu wazoee, itaniumiza nafsi ikifika msiongee. Kwa namna moja au nyingine, huo ndio ujumbe wa Diamond Platnumz ambapo alikuwa anampa mwanadada Tanasha kwamba avumilie situation ambayo ipo nyumbani kwa Diamond Platnumz, yani ipo kwenye familia ya Diamond Platnumz. Na kiukweli tangu msanii Diamond amtangaze mwanadada Tanasha kwamba ndiye mpenzi wake na mke mtarajiwa ambaye anatarajia kufunga naye harusi siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, hatujaona picha yoyote ya Tanasha kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote au wadada wa Diamond Platnumz kama ambavyo huwa kawaida zao. Mara nyingi sana huwa wanapenda kuposti wifi zao pamoja na wakwe zao, lakini this time imekuwa different kabisa. Mama Diamond hajaongea chochote wala hajaposti chochote kuhusiana na mwanadada Tanasha, na pia Esma Platnumz hajaposti picha yoyote kuhusiana na mwanadada Tanasha. Ndio maana msanii Diamond amesema nyumbani visa ndugu zangu wazoee, itaniumiza nafsi ikifika msiongee. Na baada tu ya msanii Diamond kuposti huo wimbo chini pale akamtag, yani akammention mwanadada Tanasha, na chini pale mwanadada Tanasha akakomenti akasema this is my favorite, yani huu wimbo ninaupenda. Basi kwa namna moja au nyingine, hilo ni fumbo ambalo msanii Diamond alilitoa siku ya juzi kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea kati ya familia yake pamoja na mwanadada Tanasha. Lakini ukiachana na hivyo, kuna msemo mmoja pia ambapo Diamond Platnumz ameongea kwenye huo huo wimbo wa Baila. Amesema na dada zangu mawifi chunga nyendo zao. Yani anamwambia Tanasha kwamba achunge nyendo za mawifi zake wakina Esma pamoja na Queen Darleen. Hizo ni tahadhari ambazo msanii Diamond anampa mwanadada Tanasha kabla hawajafunga ndoa. Anasema na dada zangu mawifi chunga nyendo zao. Na chini pale kabisa msanii Diamond kwenye huo huo wimbo, lakini umekuwa dedicated kwa mwanadada Tanasha, anasema ongeza bidii kunikuna, sio kuniroga. Aliposema sio kuniroga, msanii Diamond Platnumz anamshawishi mwanadada Tanasha azidi kuonesha upendo wa kweli pamoja na mahaba ya dhati kabisa, lakini asijaribu kumroga kama ambavyo ilisemekana wapenzi wa zamani wa Diamond walivyokuwa wanafanya. Hicho ni kipande kidogo tu ambacho msanii Diamond aliposti moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, na watu wengi wanasema hilo lilikuwa ni fumbo, yani msanii Diamond alikuwa anamdediketia wimbo huo Tanasha kwa mafumbo. Na baada tu ya hiyo posti ya msanii Diamond Platnumz, kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini kutoka kwa mashabiki wa Diamond pamoja na Tanasha wakimpa pole mwanadada Tanasha, kwani wanajua kabisa jinsi na namna familia ya Diamond Platnumz ilivyo. Mwanadada Hamisa Mobetto nusu atolewe ngeo mwezi wa 9 vile kuna kipigo ambacho alipokea kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa mimi na wewe tusubiri kuona mapokezi ya mwanadada Tanasha kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake na kunisikiliza mpaka mwisho. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikutakie weekend njema.